Na ni vizuri kusema huyo deputy speaker tulikuwa MCA na yeye nikiwa MCA. Wapigieni makofi moja wote. Alafu niseme kabla nisahau, si tumesalimiwa na MCAs wa Kiambu? Nimefurahia kwa sababu nimewaona wakiwa pamoja wote. Ningetaka kuwaambia kitu moja. Kutoka ile siku muliingia kwa serikali ya kaunti ya Kiambu, mumekuwa mkitengeneza budget pale kwa county assembly. Kwa hiyo miaka 3.5 hamjawahi weka hata shilingi moja ya kuweka rami hapa Gatundu North. Hapa Gatundu North hakuna kilomita hata moja ya rami. Na kwa sababu hii term imebaki mwaka moja tu, tunawaomba hivi, kwa hii budget ambayo inakuja, mutuwekee pesa ya rami hapa Gatundu North. Kitu ya pili, waheshimiwa MCAs, wakati mnatengeneza budget, mkumbuke mumejenga hospitali kwingine kote, lakini Gatundu North hamjajenga hospitali hata moja, hata moja. Hata nikiongeza, nyamazeni, sitaki munisaidie kazi. Nasema hivi, County Government of Kiambu, kuna ward iko hapa inaitwa Mang'u Ward, na ndio iko na wapiga kura wengi sana hapa Gatundu North. Haina hospitali hata moja, hata moja hivi. Na MCA wa hapa ako hapa anajua hivyo. Tunaomba hospitali hapo na tunaomba barabara za rami. Juzi nilikuwa pale, nilikuwa MCA Biashara Ward na nikapata wakiweka rami hapo Matopeni. Tunaomba rami kama hiyo inawekwa Ruiru ikuje iwekwe hapa Gatundu North. Kwa hayo mengi na machache, nataka kuchukua nafasi hii niseme Rais William Samoei Ruto ambaye ni two term, kutoka ile siku uliingia kwa ofisi ya rais, haya ndio mambo ambayo umefanya hapa. Nataka niyataje na wale watu ambao ni wa hapa watasema ni ukweli ama si ukweli. Ile utasikia ni ya ukweli, upige karoheni. Nituraiguithania. Kitu ya kwanza, serikali ya William Ruto imejenga barabara ya kutoka Thika kwenda Magumu, kilomita 31 kilometers kutoka Thika mpaka Karigito. Na hiyo ndio tunakuomba Mheshimiwa Rais, although unajua vile umepanga, utumalizie hiyo barabara kutoka Karigito mpaka Magumu, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakipata shida kwa sababu kuna Kieni Forest ambayo iko kwa hiyo barabara. Asante sana mtukufu Rais kwa sababu ya 31 kilometers, na tunangojea hiyo ingine. Kitu ya pili, kutoka ukuwe rais, serikali yako imetupea Kamwangi Huduma Center hapa Kamwangi. Sisi mtukufu rais, maneno ya birth certificate tulikuwa tunaendea Gatundu South. Saa hii tuko na yetu hapa Kamwangi. Passport tunachukua Kamwangi. SHA tunachukua Kamwangi. Good conduct tunachukua Kamwangi. Asante sana kwa sababu ya Huduma Center, na Mwenyezi Mungu akubariki. Hiyo ni two term ama si two term? Mheshimiwa Rais, kutoka ukuwe rais, umetujengea kwa pesa ya national government Kamwangi Land Registry, ofisi ya mashamba ambayo niliongea na waziri wetu wa mashamba ambaye wako hapa, Mheshimiwa Alice Wahome, akapeana order Thursday Akasema file zetu zote ambazo ziko Gatundu South za mashamba ziletwe hapa Kamwangi, ndio watu wetu wakuwe wanaenda kwa land registry bila kupanda gari. Na kuu nikuo gwitagwo. Asante sana mtukufu Rais. Haya, piga karuheni. Mtukufu Rais, kwa serikali yako tumejenga Kamwangi Law Courts. Kabla ukuwe rais, tulikuwa tunaenda koti Thika ama Gatundu South. Saa hii tuko na koti yetu Kamwangi ambayo imefunguliwa na Chief Justice, na tuko na magistrate wawili. Sisi hatuendi court kwa wengine. Asante sana mtukufu Rais kwa sababu ya hiyo. Karoheni. Vile ulisema tuwekewe pesa ya kujenga Technical College, tumewekewa pesa na Department of TVET ambayo tumepata shamba, tumepewa na Archdiocese of Nairobi Catholic Church ambao walituambia tushikanishe shule mbili za primary ambao zilikuwa hapa Mang'u, tukapewa shamba moja, na saa hii kwa ile pesa unatupea ya CDF tumeweka 54 million shillings ya kujenga Mang'u Technical College hapa Mang'u. Na kwa sababu ya hiyo, mtukufu Rais, tunakuomba utupee hostels za hiyo Technical College, na ikiwezekana utupee 1000 bed hostels, ndio wanafunzi wetu wakuwe wanasoma na wanalala hapo. Hiyo ni tutam ya ukweli. Ni tutam. Sasa ile kazi umefanya hiyo, nimesema hiyo ni sosa. Sasa wacha nikwambie yenye umefanya ambayo kila mtu anasherehekea. Mama mboga wa Gatukuyu umewajengea ghorofa mbili za Gatukuyu Market ambayo inafanywa roofing saa hii na tunafurahia sana. Umepeana soko ingine pale Kanyoni ambayo pia ni ya ghorofa mbili, na hata hiyo ya Kanyoni tunasema ni asanti. Sasa ile kazi umefanya ambayo haijaionekana huku ni gani? Ni soko gani? Ni soko gani? Umetujengea modern market ya milioni 380 ambayo iko na ICT kule juu, ambayo iko na basement, ambayo mama mboga wetu watakuwa nauzia chakula huku chini na nguo zinauziwa kule juu, na umefanya tauni yetu ya Kamwangi ikuwe ni town ya ukweli. Mheshimiwa Rais, wapi makofi ya rais kwa sababu ya Kamwangi Market? Kwa hivyo tunaomba siku ya leo baada ya ibada, Mheshimiwa Rais, tukiongozwa na waziri wetu Alice Wahome, kwa heshima uitikie twende tuone Kamwangi Market, uone penye imefika na uone progress, tufanye inspection na tutafurahia sana. Watu wa soko wa Kamwangi wanakugojea hapo kwa sababu wamefurahia sana. Hiyo ni two term ama ni one term? Ni two term ama ni one term? Ni bwekse. Na mwisho mwisho mwisho, tunakuomba haya. Nimetumwa na watu nikuombe haya. Kwanza, utumalizie barabara ya Thika kwenda Magumu. Kitu ya pili, utumalizie Mau Mau Roads Lot 1B. Alafu tena tunakushukuru umegazeti, umeadvertise barabara ya kutoka Gatukuyu kwenda Makwa kwenda Igamba ambayo contractor anaingia January. Na nifanye tangazo kwa MCA wa hapa na wale watu wa hapa alikuwa wenye walikuwa na eneza uvumi ati barabara ya Kururia Road inatengenezwa na kampuni ya Safaricom. Niwaambie hivi kama mbunge wa hapa, Hiyo barabara imetengenezwa na department inaitwa KeRRA, na ndio walitengeneza 1 kilometer, na ndio wanakuja waendelee na hiyo ingine. MCA wa Chania, hivyo ulikuwa unaambia watu ni Safaricom, hata wewe siku ya leo ujue inafanywa na mtukufu Rais William Samoei Ruto. Na nikimaliza, kuna barabara ambayo wewe mtukufu Rais ulikuwa umetumwa na Rais Uhuru Kenyatta ukuja ulaunch wakati ulikuwa deputy, kutoka Gatukuyu kwenda Kairi kwenda Matara. Hiyo barabara ya national government iliwekwa rami ile kidogo, alafu ikachimbuka ikapata potholes. Tunakuomba utuwekee hiyo barabara rami tena kutoka Gatukuyu mpaka Kairi mpaka Matara, ndio hao watu wakuwe sawasawa. Hiyo ni sawasawa. Niongee maneno ya maji kidogo. Tuko na damu ya Karimenu Dam ambayo ulitoa amri ukasema wananchi wa Gatundu North wapewe maji ya Karimenu Dam, na kutangazia siku ya leo hii damu ya Karimenu Dam ambayo imejengwa na 24 billion shillings, hakuna mwananchi hata mmoja wa Gatundu North ambayo hukunywa hiyo maji. Tunaomba Mheshimiwa Rais upeane onyo kali kwa Athi Water Services na Gatundu Water, wakuje na mifereji, wafungulie maji ya Karimenu Dam ambayo iko na offtake hapa Kamwangi, ndio watu hapa wakunywe hiyo maji. Hiyo ni sawa sawa, ndio tupate maji ya kunywa na maji ya kulima. Na mwisho, hii ndio ya mwisho sasa, niseme ya mwisho. Hapa tuko na hospitali ambayo inaitwa Igegania, na Igegania ndio hii umeacha hapa ukiingia. Kuna wakati uliona kwa mtandao, watu watulie. Kuna wakati uliona kwa mtandao mwanaume ameshika mtoto akakufia kwa mikono yake. Alikufia kwa hii hospitali hii ya Igegania. Na imekuwa worse. Imekuwa worse kwa sababu wananchi wa Gatundu North wakati wanataka kwenda hospitali, wanaendanga Javine na Thika na Gatundu. Tunakuomba Mheshimiwa Rais utujengee hospitali mpya level 5. Tuko na shamba ya kujengewa hospitali, ndio watu wetu waache kwenda Gatundu na waache kwenda Thika na waache kwenda KU Referral na waache kwenda kule kwingine, wapate matibabu hapa kwetu. Na nikimalizia sasa, hii kijiji inaitwa Igegania. Igegania Igegania. Kwa sababu hakuna rais hata mmoja ashaikanyanga hii kijiji ya Igegania. Ni wewe wa kwanza. Na kuomba Mheshimiwa Rais uitikie hii kabarabara ya kutoka hapa kuingia hapa kwa hospitali Igegania Road, ambayo ni kilomita 7 peke yake kwenda hapa mbele Gakeu, ndio tukue tunakumbuka kuna rais ashawahi kanyanga hapa. Utusaidie na rami kutoka pale mbele kuingia na hapa Gakeu. Na mwisho sasa, mwisho ya kabisa, barabara gani? Oh, Mangu. Mangu Kango. Your Excellency, kuna emergency ambayo iko hapa. Kuna barabara ambayo ilijengwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kutoka Thika Road pale Kenyatta Road, akatengeneza kwao Gatundu South. Wakati ilifika mwisho wa Gatundu South ndio ingie Gatundu North, akaikatia hapo, tukabaki bila kutengenezewa. Kwa sababu wewe ndiye uko, tuko na kilomita 4 peke yake, 4.4 kilometers, ambayo wananchi wanakufa sana kwa sababu barabara ni mbaya sana. Na hiyo ndio barabara ambayo inatupeleka kulink affordable housing yetu ambayo tutajenga baadaye.
Tunakuomba ututengenezee Mang'u Kang'o Road ambayo iko na shida sana, na tutashukuru sana. Kwa hayo mengi na machache, niulize wananchi, wananchi oye! Wananchi oye! Niwaulize kitu, mnajua ng'ombe? Mnajua kukamua ng'ombe? Si mko na watoto? Wakati unataka maziwa ya mtoto na uko na ng'ombe mbili, ng'ombe ya kwanza haijazaa inataka dume, na ng'ombe ya pili na Kikuyu inaitwa muruki, ng'ombe ina muruki, na kuna ng'ombe ingine ambayo imezaa na iko na maziwa. Ukikuwa mzazi ambaye anafikiria vizuri, ambaye anataka maziwa, utakamua ile haijazaa ama ile imezaa? Ile imezaa ama ile haijazaa? Mimi nikiwa mbunge wa Gatundu North ambaye niko na watu wanataka maendeleo, nafaa kuwa kwa mrengo wa one term ama wa two term? Nafaa kuwa na upinzani ama na William Ruto? Nafaa kwenda Wamunyoro ama State House? Nafaa kwenda wapi? State House. Na kwa sababu najua mimi nakuanga wa two term na mimi sitoki kwa William Ruto. Wangapi wako hapa wako na mimi wanasema hata wao ni wa William Samoei Ruto? Ni two term. Ni two term. Kwa hivyo mtukufu Rais, ukifanyia wananchi wa Kenya kazi, usifanye ukiwa na wasiwasi yoyote. Wewe 2027 kura tutakupea urudi na umalize 10 term vile uliambiwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Sawa sawa. Nimeambiwa nikushukuru na wazee wa hapa Gatundu. Kuna kitu moja tu ulifanya ambayo haijaifanywa na mtu mwingine yoyote. Kuna siku Uhuru Kenyatta alichukua ndege akaenda ICC akakuachia kiti ya urais ukiwa deputy. Ukakalia hiyo kiti kwa siku mbili, na wakati Uhuru alirudi ukamrudishia. Ungekuwa kiongozi ambaye ni greedy, mkorofi, haugemrudishia hiyo kiti. Na kwa sababu ya hiyo tutakuchagua tena. Na kwa niaba ya wafanyikazi wa Kenya tunataka tukushukuru kwa sababu ya miezi 27 dola ya US imekuwa ikiuzwa kwa shilingi 129 kwa miaka miwili. Uendelee hivyo hivyo, na tunakushukuru kwa sababu umefanya Kenya yetu ikuwe namba 6 Afrika mzima kwa economy yetu. Tumpigie makofi.